Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameliagiza Shirika Umeme Tanzania TANESCO kujenga laini mpya ya umeme kutoka Nyakanazi Ushirombo na Kahama Bongwe hadi Bukombe ili kuhakikisha hali ya upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Bukombe inaimarika.
Acheni waje wengine waseme, tuacheni sisi tutende, kwa sababu wananchi wanachotaka ni maendeleo. Umeme tunaopata Bukombe ulikuwa unatoka Bulyanhulu, unapita Mbogwe, unakuja kwetu. Ukija kwetu, kama kutatokea tatizo Bulyanhulu, umeme huo utafika hapa una nguvu kidogo. Matokeo yake lazima ukatike. Matokeo yake lazima ukija unakuja hauna nguvu. Tumehama kwenye hali hiyo. Tumeongeza chanzo kingine cha umeme utakaokuja Bukombe, na hili tunalisimamia wizara yetu ya nishati. Tumejenga mradi wetu wa Rusumo ambao tunatoa umeme kwenye kituo chetu cha Rusumo, tunaleta Nyakanazi. Ilikuwa ikifika Nyakanazi inakata kona, inapita kwenye mgodi pale Tulawaka, unakwenda Mpomvu, unakwenda Geita, hauji hapa. Nimewambia TANESCO Mkabo Jati Jimbaga ijengwe laini nyingine kutoka Nyakanazi ije Ushirombo, watu wa Ushirombo na wao waweze kupata umeme kutoka Rusumo. Kama umeme unakatika wa Bulyanhulu, tuna switch tunachukua wa Rusumo. Kama wa Rusumo una shida, tuna switch tunachukua Bulyanhulu. Lakini wakati huo huo tuna kituo kingine cha umeme kikubwa cha Buzwagi kinachotoka Shinyanga Ibadakuli kinakuja Buzwagi, kikifika Buzwagi kinalisha Kahama. Tunajenga laini nyingine, tutaitoa Kahama ije Mbogwe, ikitoka Mbogwe ije Bukombe. Na hapa Bukombe tutajenga kituo kikubwa cha kupozea umeme ili watu wapate umeme wa uhakika tena usiokuwa na mashaka.